Ni jina kuu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu Yesu aliishi mabadiliko. Amen. Yesu alionyesha mabadiliko, alionyesha tabia njema. Haleluya. Sikiliza, mtu wa Mungu uliyezaliwa upya kwa maji mengi, haleluya, umebatizwa mchana ama sijui asubuhi ama saa ngapi, hiyo haijalishi. Kitu muhimu kitakachokusaidia ni kuishi maisha ya ushindi, maisha yanayotangaza ya kwamba wewe ni mshindi. Bwana asifiwe sana. Tunaposema ushindi, lazima tuone ushindi kwenye maeneo yote. Haleluya. Katika maisha yako ionekane kuna ushindi, kwenye maneno kuna ushindi, kwenye namna ya kupokea mambo kuna ushindi. Kila mahali tuone ushindi wako, na ule ushindi ulio nao watu watakuwa wamesha kujaribu, wamekujia kwa maneno ya ufasaha, maneno ya kuchunguza chunguza. Wapo watakao kuwa wamekuvizia, na kisha watakuja wakatangaza, hakika huyu ameokoka, hakika huyu ni mtu wa Mungu, hakika huyu ni Mpentekoste, binti huyu kweli anamcha Mungu, kijana huyu anamcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ishi maisha yanayotangaza ushindi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sisi ni washindi kwa sababu Yesu amefanyaje? Amen. Ushindi wetu sisi tunapa kuangalizia. Tuna mahali ambapo tukitazama tunaona aliyetutangulia, aliyetuita katika hii neema, yeye ameshinda. Kwa ni lazima tuyadhihirishe maisha ya ushindi. Kuishi maisha ya ushindi ni ngumu, ni kazi, ni changamoto katika ulimwengu huu tulionao, ni matatizo, lakini inawezekana. Haleluya. Mwambie mwenzako inawezekana. Bwana asifiwe sana. Mbinguni wataingia walioshinda. Walioshinda ndio watakaoikanyaga mbingu. Haleluya. Tushughulika na tabia zako, shughulika na hisia zako, shughulika na namna ambavyo mwili wako unaitikia kwenye matukio ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwili wa binadamu una zile sirika. Kuna sirika. Kuna wakati mwili wa binadamu unakuwa na sirika kama baridi hivi. Lakini ile ubaridi zinakuwa baridi kwa sababu zinakuwa kwenye mazingira fulani ambayo yanaruhusu. Sasa ule ubaridi ule unaleta madhara makubwa sana katika maisha ya imani. Utakuta mtu kwa sababu manake kama kuna baridi manake kuna moto pia. Bwana asifiwe sana. Ziko hisia za moto, moto, moto. Sijui nizielezeje, lakini ni moto. Sasa ili mtu aitwe ni mshindi, manake ni mtu ambaye amejitahidi kuufuga mwili. Waingereza wanasema ufuge mwili wako. Amen. Unajitahidi kuulea, kuudhibiti huu mwili, udhibiti tabia, utadhibiti maneno yako, utadhibiti usemi wako, utadhibiti mwitikio wako. Bwana asifiwe sana. Watakatifu wote ambao tunajifunza kwao walipita haya mapito na wakashinda. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe ambaye ndio role model wetu, Biblia inasema alijaribiwa, lakini alipojaribiwa alikuwa ameshazifuga tabia zake, amezidhibiti, ameziweka chini, ameshazishusha, amezishinda. Hakuna lililotokea. Haleluya. Hakuna kilichoshindikana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema tukisoma zile injili tatu za Yesu, kwa maana ya Marko, Luke na Yesu, tunamwona Yesu alishtakiwa. Aliposhtakiwa ililazimika apigwe, achapwe. Haleluya. Ililazimika achapwe. Uniruhusu nisikusomee, lakini uruhusu nikuelezee hii concept, kwa sababu nataka nitumie muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichapwa. Sasa wanasema alipochapwa Yesu hakurudisha.
Katika mambo yote unayoweza kumtendea mwanadamu, anaweza akawa mpole sana na asionyeshe mwitikio wowote. Yapo mengi, lakini mwanadamu unaweza ukamdanganya na kajua umemdanganya, alafu akakuacha. Wakati mwingine mwanadamu anaweza ukamtukana na kajua umemtukana akakuacha. Mwanadamu unaweza ukamfanyia matendo kadha wa kadha na akajua, lakini akakuacha. Ila ukifika hatua ya kumchapa kofi, ukamtandika kofi, ukampiga mcheredi, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huwa ile hisia ya moto huwa inachemka. Yaani mwili wote unachemka, unaanza kufukuta, utashangaa. Yaani kama anaweza kuruka kwa miguu ataruka, atakubamiza. Kama utakuwa umesogea utapigwa kichwa. Kama utakuwa karibu utakula ngumi. Akishinda yote atakung'ata. Biblia inasema hivi, wakati Yesu amekamatwa anapigwa, jamaa zikawa zinapanda pale, zinamtemea mate na zinamdhihaki, zinamwambia maneno ya dhihaka, alafu wanamtandika, wanamwambia kwamba hebu patia nani amekupiga. Yesu ametulia, ametulia kimya. Kwa sababu gani? Anaitwa mshindi kwa sababu alikuwa amekuja ameshinda, na alijua yeye anaishi maisha ya ushindi. Akiwa anaishi maisha ya ushindi, anapaswa kuwa mtakatifu, na kama anapaswa kuwa mtakatifu, ni lazima alitii neno alilolibeba ambalo ni neno la Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haikuwa rahisi kusherehekea ushindi, haikuwa rahisi. Na acha tusherehekee, kwa sababu kama ningelikuwa mimi wangenipiga safari ya kwanza, ya pili ni sawa, ya tatu, kwa sababu maumivu ya tatu yangeongezeka, mzee, ningefyatuka. Hey, ningefyatuka hatari. Bwana asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Huenda ningefyatuka, nisingevumilia. Alafu nawaona tu ni wachitu wadogo wadogo nyinyi mnanipiga na kunitesa namna hiyo, lazima ningejitetea, si ndio? Ndivyo mwanadamu alivyo. Lakini sasa Biblia inatuambia ishi maisha ya ushindi mpaka watu wakutangaze, huyu kweli ni wa Kristo, huyu kweli ni wa Kristo. Kanisa la leo halitaki kuishi maisha hayo ya ushindi, halina habari. Ukiwazingua mnazinguana kweli kweli, ukiwakorofisha mnakorofishana kweli kweli. Akisikia umemsema yeye, anaenda anaandika mashairi, anatafuta Facebook, anaenda kwenye Google, anaangalia maneno mazito mazito, alafu ndipo anatoka hadharani, anajirekodi, anahakikisha anakuchafua, anakuchafua mtaani, anakuchafua kila mahali, anakuchafua kwa ndugu, anakuchafua kwa marafiki zako. Kwa sababu gani? Yeye maisha ya ushindi hapana, hataki maisha ya ushindi. Hapo hapo ni titi for tati, ni jino kwa jino. Lakini Biblia inasema ishi maisha ya ushindi. Mtu aliyeokoka ni yule anayeishi maisha ya ushindi. Mtu anayemjua Yesu akifika amepitia hizi hatua zote, anasoma neno la Mungu, anaomba, anatafakari, anajihusisha katika huduma, anajihusisha katika utumishi mbalimbali. Kuna wakati mtu huwa anaanza kulinda utakatifu. Hapa hoja kubwa, utakatifu unalindwa. Utakatifu unalindwa, na ili uulinde utakatifu, Mtume Petro anasema ya kwamba mtakuwa watakatifu na iweni watakatifu kama alivyowaita alivyo mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwamba mtu anafika anajiona kwamba niko kwenye hii dunia, nina muda kitambo, nitaondoka, nitaenda mbele za Baba, nitatoa hesabu. Yamkini nimejitunza katika miaka kadhaa, leo sasa nimekutana jambo ambalo linaamusha hasira yangu, sasa nafanyaje? Anageuka, anatazama amri za Bwana. Amri za Bwana zinamwambia lazima awe nini? Awe mpole. Anasema uwe mpole, lazima akipigwa asirudishe. Anasema kumbe ni hivyo, anaamua kuvumilia na kutulia. Sikiliza mpendwa, Nimemwona mtu mmoja katika maandiko. Huyu mtu mmoja mwanzoni alikuwa anaitwa Sauli. Baadaye kidogo alipobadilishwa na Bwana akawa Paulo. Alipokuwa Paulo, huyu jamani ninavyomjua, kwanza alikuwa na uwezo wa kukamata kanisa zima. Sikiliza. Mtu anayekamata kanisa zima, alafu anasema alitandikwa. Ukisoma habari zake katika Wakorintho wa pili, anasema alitandikwa. Kuna mahali amkapigwa mijeledi 40 kasoro moja, hakurudisha. Lazima uone unyenyekevu uliokuwemo ndani huyu, kwa sababu ninaitumia hiki kama kiwango cha juu sana cha kuyaishi maisha ya mabadiliko, kwa sababu mambo mengine yote yanaweza situ define vizuri, tunaweza tukapita, lakini ikifika kwenye kuwalk, mtu anakuprovoke hasira yako, anaiamsha hasira yako, uwezekano wa kurudisha ni mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wanataka waangalie wewe kweli umezaliwa mara ya pili, kweli wewe unampenda Yesu, kweli wewe una Roho Mtakatifu. Watakunenea tu mabaya. Tena mtu ataibuka na jambo ambalo hata hujui kama ni la kweli, na atatoka utafikiria na uhakika. Anataka angalie utakavyotoka hadharani, ndivyo uanze kumchamba na kumwambia, wanajua huyu bado, huyu bado hakuna maisha ya ushindi ndani yake.